Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustafa. Ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu, leo nahitaji kuwaelezeeni ama kuwapeni faida mbalimbali juu ya mafanikio. Nini maana ya mafanikio? Na mafanikio yanatokana na nini ndugu zangu? Kitu cha kwanza, mafanikio yanatokana na siri. Kitu cha pili, mafanikio yanatokana na utayari wa kwako wewe mwenyewe kufanikiwa. Mwenyezi Mungu katika hii dunia hajawahi kuumba mwanadamu wake aje duniani aje ateseke, ila binadamu waliokuwa katika dunia, wale ambao wana roho mbaya, ndo husababisha wanadamu wengine waendelee kuwa na maisha magumu. Siku zote wanaoturudisha nyuma ni wale ambao wanaotufahamu, wanaotujua, wale tuliokuwa tuna udugu nao ndani yake. Siku zote katika maisha yako jaribu kuwa na siri. Kitu cha pili katika maisha yako jaribu kuwa mtu mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na kupambana sana dhidi ya mafanikio yako. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu. Leo nataka kuelezea aina ya utajiri wa majini. Leo nataka kuelezea aina utajiri wa ndagu za majini. Wengi wao huwa wananiuliza, shekhe, nini maana ya ndagu au ndagu ni nini? So dakta, leo nataka niweke wazi aina ya ndagu, na leo nataka niweke wazi aina ya utajiri. Utajiri kwanza uko wa aina mbili tu. Kuna utajiri wa kutoa kafara na kuna utajiri ambao hutotoa kafara ya aina yoyote. Wewe mwenyewe kwa imani yako itakavyokutuma utachagua wapi uende, kwenye kafara ama pasipo na kafara, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Sasa nataka kuelezea aina za utajiri wa kafara, nataka kuelezea aina za utajiri ambao hauna kafara. Kitu cha kwanza, tuanze katika utajiri ambao una kafara. Kuna utajiri wa ndagu ambayo wewe kuna dawa nitakukabidhi, lakini dawa hiyo masharti yake nikikukabidhi unatakiwa maisha yako yote ulale chooni. Aina ya kwanza ya utajiri. Sitotaka kufafanua unafanyaje fanyaje, ila ninaelezea ndagu ambazo niko nazo Dr. Mustafa katika ofisi yangu. Hiyo ni ya kwanza. Na ndagu ya pili ambayo mtu akihitaji ya utajiri ninayo ile ya kutoka kidonda katika mguu wako, unakuwa unatoka kidonda. Kidonda kile kinatoka ndani ya tarehe 27 mpaka tarehe 1 kinapona. Kidonda kile huwa kinatoa mafunza wengi sana, na sitaki kumdanganya mtu ama kuongea unafiki. Kidonda kile kinakuwa kina maumivu makali mno sana, na kiwale mafunza wanaotoka katika kidonda kile ndiyo wale huwa wanageuka kuwa pesa. Ili duniani tuamini uchawi upo, na Mwenyezi Mungu alieleza hata kwenye maneno tukufu ya Qur'ani, hata kwenye Biblia kwamba miujiza ipo, na Mwenyezi Mungu alishusha miujiza kwenye Qur'ani na akashusha miujiza kwenye Biblia pia. Nadhani tumeelewana hapo. Ndagu ya pili niliyokuwa nayo Dr. Mustafa katika ofisi yangu ile ya nyoka, nyoka mwenye kutema pesa. Hiyo ndagu ipo, nawakaribisha sana ndugu zangu, lakini ndani yake pia kuna masharti. Ndo yale masharti magumu. Ina maana sitokupa ujasiri, ila ujasiri ni wewe mwenyewe kuwa nao. Ndagu nyingine niliyokuwa nayo ile ambayo hutakiwi kuvaa viatu. Nadhani tunakutana na watu hao mbalimbali. Mtu kweli ni tajiri lakini havai viatu. Ujiulize kwa nini yule binadamu mbona ana pesa, vinamshindwa viatu vya shilingi 2500, vinamshindwa viatu vya 100,000. Ndani yake jua kuna siri. Kuna zile ndagu za utajiri ambao wewe hutakiwi kuvaa vizuri ukiwa unapendeza. Kuna ndagu ambazo wewe hutakiwi kulala na mke wako kitandani. Ni mke wako ndio umemoa, lakini usilale naye kitandani. Kuna ndagu pia za kutoa mtoto. Kuna ndagu ambazo mwanaume hatakiwi yeye mwenyewe kuwa na nguvu za kiume. Hizo zote zipo. Wewe mwenyewe utachagua kipi ambacho kinakufaa katika ndagu ngumu. Kuna ndagu pia vile vile unamtegea mke wako, kila akishika mimba, mimba zile huwa zinatoka. Na ndio maana nikasema dunia ni siri, mafanikio pia nayo ni siri. Siri ya mafanikio yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuumba na baada ya kukuumba hakukuumba uje duniani uje uteseke. Na siku utakayokufa hakika utazikwa peke yako katika hilo kabri. Hutokwenda na Juma, hutokwenda na Abdallah, hutokwenda na Saidi, hutokwenda na Joni, hutokwenda na Vicenti. Utakwenda peke yako katika kabri. Sawa.
Na wewe mafanikio yako ya utajiri ni hapa duniani, huko unakokwenda unaenda kwenye amali ulizozichuma duniani, sawa. Na ndio maana tunashauriwa tunapopata mali na utajiri tusaidieni maskini, tusaidieni mayatima, tuwe watu wa kutoa dhaka, tuwe watu wa kutoa sadaka, sawa. Ziko ndagu za aina mbalimbali. Kuna ndagu za milimani. Ehe, zipo ndagu hizo za milimani ambazo kwamba zina pawa kubwa, ambazo kwamba zina nguvu kubwa, na unapokabidhiwa ndagu hizo, maisha yako lazima wewe yaende katika mafanikio, na lazima wewe uende katika hali kubwa sana ya utajiri, na lazima wewe maisha yako yatoke hapo ulipo upande katika kilele cha mafanikio. Hizo ndagu ambazo ninazozielezea hapa. Lakini pia vile vile kuna ndagu ambazo hazinaga masharti yoyote. Ni ndagu gani hizi ambazo hazina masharti? Kuna ndagu ambayo ya kutumia pete, ina maana ninazungumzia ring. Ina maana katika pete wanaingizwa viumbe saba, majini wale akiwemo jini Umm Subian, katika ndagu ile akiwepo jini Maimun, akiwepo Jabal, akiwa Shalifu, akiwa Shamkushi, akiwa Mbiliwili, huwa wanaingizwa katika pete moja. Majini yale husababisha wewe yakakufungulie utajiri. Majini yale hukusababisha wewe uende katika mafanikio na utoke katika umaskini unapoimiliki hii pete. Ukihitaji jambo lako lolote lile lenye mafanikio, lazima ufanikiwe. Masharti yaliyokuwepo ndani yake ni machache sana, siyo ya kumwaga damu. Na maanisha ni wewe tu mwenyewe. Ukisha kunitafuta Dr. Mustafa utajua siri zake ni nini hii pete. Hiyo ni ndagu ambayo haina masharti. Pia kuna ndagu ya kuchinja mnyama. Ya kuchinja mnyama. Hiyo ndagu nimeingizia katika ndagu ambazo zenye kumwaga damu. Sasa samanini kidogo. Kuna ndagu pia vile vile unatakiwa wewe uwe unafuga nyumbani kwako. Nikimaanisha kufuga uwe na mbuzi, nikimaanisha kufuga uwe na kuku, uwe na bata. Sasa wale kuna kitu ninakutengenezea aina ya dawa ambayo dawa hile utakuwa unaichanganya na mtama na kuwamwagia wale kuku wako. Wale wanapopata riziki kudonoa na kula na kutafuta riziki na ukawamwagia wakala wakala wakashiba, na wewe riziki zako nyumbani kwako huwa lazima zifunguke. Kuna zile ndagu ambazo za kuita majini ambazo hizo pia hazina kafara. Ndagu hizo zitakufanya wewe uwe tajiri, ndagu hizo zitakufanya wewe uonekane kokote pale upitapo. Ni nini cha kufanya ili uwe tajiri? Kitu cha kwanza, utayari wako. Kitu cha pili, uukatae umaskini. Mwenyezi Mungu siku utakayokufa atakulaumu sana. Umeumbwa siku ya kwanza unatoka tumboni kwa mama yako mpaka unafikisha miaka 70 80 unakufa bila hata ya kumiliki kibanda cha maana. Hakika wewe unakufa kibudu shekhe. Mwenyezi Mungu akakupa akili maalim. Mwenyezi Mungu akakupa fikra shekhe. Mwenyezi Mungu akakupa moyo wa kuweza kufikiria na macho na mikono ili uweze kuhangaika kutafuta. Unakufaje masikini? Dunia ni siri, mafanikio ni siri. Hakika mimi nasaidia binadamu yeyote. Ukiwa Tanzania, ukiwa nje ya nchi, unaweza ukawasiliana na Dr. Mustafa kwa shida yako yoyote ile. Nitakupokea na nitakusaidia. Mimi leo niko hai, nitumie. Kesho nikifa, sina tena wa kukusaidia, utaenda kwa wengine. Lakini kama ni muda wako huu, usisite kunipigia simu, nielezee shida yako, nitakusaidia. Mwenye kuhitaji mzigo, mzigo natuma nchi yote, anaandaliwa dawa zake, naweza nikamwandalia ndagu yake ambayo itakaendana naye mwenyewe na ikamfikia. Kwa yote mwenye kutaka mawasiliano na mimi anaweza kupiga alama jumlisha 255 763 93 92 91. Namba yangu ya simu napatikana kwenye WhatsApp kawaida, namba yangu ndo hiyo, kokote pale ulipo. Ndugu zangu, kitu ambacho kinachohitajika katika huu ulimwengu ni kuwa na hasila sana ya mafanikio, na ndio maana mimi huwa zikifika siku kama ya leo huwa napenda kutembelea katika eneo zangu ili adhimu. Huwa nikija huku nakuja kupiga stori na majini, nakuja kuzungumza na viumbe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaumba majini kama sisi binadamu, ila wao wenzetu waliumbwa moto, sisi tukaumbiwa udongo. Umeona vizuri shekhe wangu, wao waliumbwa moto na sisi tukaumbiwa udongo. Siku zote mimi kwanza nasema nishapokea malalamiko kwa waganga matapeli. Kuna waganga matapeli sana, wanawadanganya watu kwenye elimu za majini, wanawadanganya watu kwenye elimu za viumbe. Ndugu zangu, tuweni na hofu ya Allah, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, tumuogope Allah, tumuogope Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna leo na kuna kesho. Tunaenda nini kujibu kwa Allah? Kitu fundi kama hukiwezi sema siwezi. Kitu kama huwezi kukitengeneza Sitaki kumdhulumu mwanadamu mwenzio, mwambie siwezi shekhe, anahangaika naye pia. Kwa hiyo yote mwenye kuhitaji msaada, karibu sana. Ofisi yangu masaa 24 inapatikana na iko free. Mwenye kuhitaji kutengenezewa anaweza akafika. Mwenye kuhitaji kutengenezewa yuko mbali kwa hali ya uchumi, anatumiwa mzigo wake mpaka anaupokea kwa uhakika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.